Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, sawa na Ramadhani 17 kwa wale ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niwatakie mfungo mwema mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni siku nyingine nzuri kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV, na ungana nasi huko ili uweze kupata undani wa taarifa zetu mbalimbali. Kwanza tupate matangazo kutoka kwa wadhamini.
Kwa majina naitwa Dr. Majini Kwamba. Kazi yangu ni utaalamu wa kuokoa wanadamu wale ambao wamepatwa na maradhi ya kijini, wamepatwa na mapepo, mashetani pamoja na majini. Wale wote ambao wanateseka hawapati watoto kwa sababu ya majini, waje ni watoe majini wapate watoto. Na wale ambao wanakosa kazi kwa sababu ya majini pia waje ni watoe majini. Wenye nuksi za kijini waje ni waondoe. Kwa mtu ambaye yuko mbali tunaweza kumhudumia kwa nyota yake, kisha tutafanya tiba kwa maelewano. Akikizi haja zetu tutamtumia dawa katika basi, atapokea na atakuwa salama salimini.
Na tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kanisa la kemea usaliti, lasema unajidhihirisha katika ripoti ya CAG, wazazi watakiwa kuwajibika katika malezi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Karume akumbukwa kuiwekea heshima Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. CAG ataka IPTL ibanwe kulipa bilioni 400, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pongezi kwa Samia, sekta ya madini ikikua kwa 9%, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumamosi leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vituo 32 vyafungwa ubadhirifu bilioni 2.5 NHIF, habari katika ukurasa wa 3. AMUUA mwenzake kwa kuombwa maji, habari katika ukurasa wa 7. Polisi yashikilia 6 mauaji ya mlinzi wa duka, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CAG Biswalo achunguzwe, asema mchakato wa pre-bargaining ulikuwa na matumizi ya nyaraka bandia, matumizi mabaya ya madaraka na watu kuchukuliwa fedha zao katika masuala ya kikodi ambayo si jinai. Abainisha hasara ya magorofa PSSSF. Habari ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Gazeti hili limeandika ACT yakosoa bajeti ya waziri mkuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika maaskofu waibua mambo 6 Pasaka, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika aliyemwagiwa tindikali aomba msaada matibabu India, habari katika ukurasa wa 10. Wazee wataka mambo mema ya Karume yaenziwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni Ijumaa Kuu, maaskofu wakemea ushoga, wataka misaada ya wafadhili ichunguzwe inavyoashiria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hivi ndivyo mzee Karume ataendelea kukumbukwa, habari katika ukurasa wa 3. NHIF yafungia vituo 32 kwa udanganyifu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika adaiwa kumuua ndugu yake kisa maji ya kunywa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga Geita Gold vitani, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni ujumbe wa viongozi wa dini kwa Watanzania. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, msomi wa chuo kikuu aliyegeuka fundi viatu, habari katika ukurasa wa 18. Dr. Abbas ataka utendaji wa matokeo chanya TAWA, habari katika ukurasa wa 3. Jessica afichua sababu kutajwa jarida la Forbes, habari katika ukurasa wa 8. NHIF yafungia vituo 32 kwa udanganyifu, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Karume ameacha alama kwa Tanzania wote, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wadakwa wakidaiwa kuiba mafuta SGR. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Jumamosi leo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aongoza kumbukumbu ya mzee Karume, habari katika ukurasa wa pili. Askofu Shayo aitaka jamii isome historia, habari katika ukurasa wa pili. Wananchi mkoa wa Kusini Unguja wafutarishwa, habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wahitimu elimu ya sekondari washauriwa kusomea utalii, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Uganda ashtakiwa kwa kashfa ya wizi wa mabati, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni viongozi wa mtaja Karume kiongozi shujaa, mwana mageuzi, Dr. Mwinyi mpango washiriki kisomo cha kiongozi huyo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Kinana wapa somo la uongozi vijana, habari katika ukurasa wa 4. Vituo 32 vya IB ya NHIF bilioni 2.5, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, hesabu kali za Simba, Robertinho aweka ngome Tunisia, afuta matokeo ya dakika 6, Ihefu yageuzwa daku. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nusu fainali Azam Sports Federation Cup ni Azam FC versus Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi atua na siri za mastaa 6 Yanga, Geita ya vimba, ni show ya kisasi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo Jumamosi ni Yanga versus Geita Gold, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika English Premier League ni Liverpool versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 12:30 jioni Anfield kesho Jumapili. Lakini pia gazeti hili limeandika rekodi zao tangu 1893. Mwanaspoti limeandika mechi kali za leo Jumamosi ni Manchester United versus Everton, mchezo unapigwa saa 8:30 Old Trafford. Brentford versus Newcastle, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Wolves versus Chelsea, mchezo utapigwa saa 11:30 jioni. Lakini pia Southampton versus Man City, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL kesho Jumapili ni Namungo versus Mbeya City, mchezo utapigwa saa 3 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni kwa nyundo hizi tano Rivers wamelala yo, yaweka kando akili zao ni Waarabu tu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Brazil Simba awatega Waarabu, awaweka kiporo, awahamishia akili Yanga, atoa onyo kwa mastaa wake, awaambia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama achimba mkwara mzito Simba Sports Club, bosi Yanga awatangazia kiama Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzize Musonda wakabidhiwa Geita. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Man U versus Everton ni leo saa 8:30 mchana. Wolves versus Chelsea mchezo utapigwa leo saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Champion Jumamosi ya leo ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.